Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kwa sasa wanaimbwa sana, ni watu maarufu naweza kusema hivyo, kutoka hapa kwetu Tanzania. Men, noma sana. Ameweza kuchukua jina lake ndani ya mwaka huu 2022, miezi kadhaa tu iliyopita hapo. Umeona ameweza kujinyakulia pia jina lake, na nao amekuwa na jina kubwa sana, na ambapo tunaongea sasa hivi tayari jamaa amejikita kwenye music, yani anafanya good music. Umeona, so nisiwe na bonga sana hapa kutokana na time yetu jinsi ambavyo imeweza kukimbia, tumpe nafasi aweze kujitambulisha mwenyewe. Karibu.
Bwana, mimi naitwa Shabani Kaoneka.
Oyo! So tupo na mbabe wa Mandonga hapa, anaitwa Shabani Kaoneka. Una rekodi hapo nyoso wewe? Fanya kama una rekodi hapo. Umeona, tupo na mbabe wa Karim Mandonga, anaitwa Shabani Kaoneka hapa. Tutapiga na story mbili tatu, umeona eh? Yes, kuweza kufahamu kuhusiana na muziki wake sasa hivi ambavyo amekuwa akifanya pamoja na matukio mengi mengi makubwa ambayo yameweza kujitokeza hapa kati. Karibu sana Zenj FM, Shabani Kaoneka.
Asante sana.
Nadhani itakuwa ni first time kuweza kufika hapa.
Asante sana. Ya kweli.
Okay, sawa. Karibu sana. Lakini cha kwanza tungependa kufahamu kwanza, pambano lako wewe pamoja na Mandonga ni pambano ambalo limekuwa linazungumzwa sana na limezungumzwa. Tufahamu wakati mnakutana, yani pambano ndo linaandaliwa, ilikuwaje? Yani kwamba mlitumiana request ama kuna mdhamini tu alimesha ni kwamba Karim pamoja na Shabani wapambane, ama ilikuwaje mpaka mkakutana na Mandonga?
Mimi wakati naitwa kwenda kusaini sikujua napigana na nani.
Okay.
Lakini nafika pale kusaini ndo nikakuta jina la Karim Mandonga. Unajua promoter anamuita bondia kwa kila bondia kwa wakati wake, hawezi kuita pamoja.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikasaini nikaondoka. Lakini baadaye sasa nikakaa nauliza, kwani Karim Mandonga ndo nani? Kaambia Mandonga bondia wa Morogoro. Unajua kiukweli mimi bondia wa Morogoro nilikuwa nahofia sana. Unaona? Sababu najua kuna baadhi ya bondia wakali. Kasema da kweli kazi na rudi kaingia kambini kafanya mazoezi.
Wakati wa promotion ile ilikuwa tunaona Karim Mandonga zile tambo zake the way vile ambavyo zipo. So wakati wewe unajiandaa na pambano, ulikuwa una mood gani? Yani yale matambo tambo yake, yani ilikuwa unayachukulia vipi?
Bwana yule jamaa kiukweli kabisa toka nimeanza ngumi katika bondia ambao walinipa challenge kubwa afu walinitisha sana.
Yani amekutisha yani.
Unajua ile pambano hadi mamangu mwenyewe akasema bwana Kaoneka mwanangu, ile pambano achana nalo usiende kupigana.
Mama yako mzazi aliweza kuonyesha ni vitu kama hivyo.
Yeah. Hapo usiende, huyu mtu sio mzuri. Nikamwambia mama acha nikapigane sababu ngumi ndio ajira yangu. Unaona? Wacha nikapigane. Lakini baada ya kufika pale ulingoni kumsoma nikagundua kumbe yule ni bondia wa kawaida sana kuliko matambo yake alivyokuwa akiyatoa.
Sana.
Na ndio maana nikaweza kumpatia adhabu kubwa sana.
Kwa haraka haraka maybe urahisi ulimwezea kwenye sehemu gani? Haraka haraka.
Unajua kwa uzoefu wangu mimi naanza kumsoma bondia raundi ya kwanza. Kwa hata raundi ya kwanza kama ningetaka kumpiga vibaya ningempiga, sema nikaona kwamba kwa sababu kajitamba sana, ngoja basi watu wafurahi muangalie kwanza, unaona, nimsogeze sogeze. Ndio maana hata alipofika raundi ya 4 nilimwambia Mandonga sasa hivi nakupiga umalizi hii raundi. Na nikampiga kweli.
So kwa upande wako ilikuwa ni pambano moja rahisi sana, si ndio?
Kikweli ilikuwa ni pambano rahisi ambayo mimi kwanza sijategemea kama itakuwa rahisi.
Men.
Jamaa anagonga miti alafu anakuja anadondoka kirahisi namna ile
Kwa hiyo ilikuwa ni pambano moja rahisi sana.
sana kwangu.
So baada ya pambano kuisha tukaona vitu vingi sana vimeweza kuendelea. Moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho umeweza kukimention ni kwamba aliyepigwa ndiye ambaye ameweza kupata jina. Hapa tunamzungumzia Mandonga. Watu wengi walikuwa wanamzungumzia, ilikuwa tunaona ameweza kutrend sana, tofauti na mtu ambaye ameweza kushinda. So tuambie kwanza wewe kwa upande wako ni vipi mpaka umeweza kuwaza mpaka kuongea kitu kama kile pale, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki waliamini kwamba imekuwaje mpaka Shabani ameongea vitu kama hivi.
Unajua naweza kuzungumza kama mwanamichezo. Tanzania ni nchi yetu, lakini wakati mwingine nasema da, Tanzania nchi ya ajabu sana. Haiwezekani umsupport mtu kafanya vibaya, umsupport kwa sababu ya maneno yake anaongea, basi umsupport. Yule aliyefanya vizuri unaona kwamba hana faida ya kusapotiwa. Hii ni kitu binafsi mimi mwenyewe kinaniuma, japo nasema mimi namuonea Mandonga wivu, lakini mimi Hata kama inawezekana muone wivu, lakini mimi binadamu unajua. Mimi nimefanya vizuri. Mimi na wivu wa kimaendeleo. Mimi nacheza ngumi, ni mtoto wa kimaskini, nimekulia katika familia maskini. Nacheza ngumi. Kama nimefanya vizuri, kwa nini nisipe support basi na mimi? Mimi sijakataa mpe support. Wampe support basi, lakini wakumbuke kwamba kuna yule aliyempiga. Naye ageuke upande wangu naye wanione. Lakini imekuwa bahati mbaya, yani wanakuwa wananitupa kama vile wanione. Alafu kinachonuma mimi zaidi kwamba mtu akakwambia yule bwana ana mdomo sana, anaongea sana. Kwamba inaleta picha kwamba tukimweka bubu na mtu ambaye anajua kuongea, umeona? Ina maana kwamba yule bubu akifanya vizuri hataki kusaminiwa, aachwe yule, kwa sababu yule anajua kuongea basi asaidiwe. Umeona? Ndio maana wakati mwingine nakwambia Tanzania ni nchi yangu naipenda, lakini wakati mwingine Tanzania inakuwa ni nchi ya ajabu. Lazima tusupport vitu vizuri ili tufike mbali. Umeona? Ulaya waangalie eti kwa sababu mtu anaongea basi ndo amsupport. Anaangalia mtu anafanya kitendo chake halisia. Wewe angalia sasa hivi anakuwa kazi anakotokota mabondia ajabu ajabu. Umeona mara bondia hajapigwa ngumi, yeye akadondoka chini, akapewa ushindi.
Raundi ya kwanza.
Huku kaenda naye bondia ile. Yaani kwa bondia mapambano ya mchongo mchongo, afu ndoto anazidi kujitokeza yani kumsupport. Unaona? Mimi hapa binafsi nishalitoa bondia. KAONEKA pigana na bondia, kaangalia bondia, akasema bondia mimi siwezi kupigana naye. Sababu huwezi, bondia umekamilika, huwezi kupigana na bondia. Unaona kabisa kazi yake ndogo, hajui ngumi, hana lolote, hana lolote, afu kapigana naye nijishushe kwa sababu natafuta kiki. Mimi kwenye ngumi sipo kutafuta kiki. Mimi nipo kwenye ngumi kufanya kazi, hata kitokea ndio nikacheze mbele, nipeperushe bendera ya Tanzania vizuri. Umeona?
Sawa, lakini ile kauli yako Shabani, kuna baadhi ya mafansi sasa wakaamini kwamba why Shabani anaongea vitu kama hivyo wakati kashinda na amevuta mkwanja pale baada ya kushinda. So watu wengi wakawa wanaamini kwamba au ngumi hazina pesa, na ndio maana baada ya ushindi kama ameweza kumuonea wivu hivi Mandonga. Watu wengi wamekuwa wakizani hivyo kwamba tayari umeshapata donge lako baada ya ushindi. Why sasa umuonee yeye wivu kwenye kupata hiyo promotion?
Unajua kinachonuma mimi naenda kucheza na Mandonga, lakini Mandonga aliandaliwa kwa promotion kubwa sana. Ndio maana nilipofika Songea mimi nikakaa katika mazingira magumu sana, unaona, mpaka nikapelekwa watu wakaja kunichukua katika sehemu ile kufikia, kanipeleka hoteli. Mpaka KAONEKA kaa bwana, chukua 600,000 hizi, acha Mandonga akupige. Nikamwambia mimi sio mpumbavu, unaona. Mimi kule nilipotoka nimeacha watu. Wale watu wategemea mimi nifanye vizuri, umeona. Leo hii wale watu walivyonisupport, leo hii nichukue hela, umeona, alafu nikubali kupigwa. Nikirudi kule nawaambiaje wale watu walikuwa wananisupport? Mtu anakupa hela ya kula, hujamfanyia kazi yoyote, kwa sababu atakao ukafanya vizuri ulete heshima, umeona. Leo nachukua pesa inanisaidia nini? Umeona. Nikaamini, nikamwambia tusikilizeni, niambie kama bondia akafanya mazoezi atafanya vizuri, lakini kama akafanya mazoezi ya kubeba magogo na kupiga miti kuwakilisha Watanzania, mimi nitamwadhibu. Na kweli nafikiri nimemwadhibu, nadhani wewe mwenyewe uliona mpaka alipoteza mwelekeo, maana alikuwa kama kilema anatembea. Kwa hiyo na sasa waone basi kama KAONEKA jamani, kuna kitu kakifanya kikubwa pamoja na vitisho vyote vile, lakini kaingia kafanya kazi nzuri, basi waone kazi yangu.
Sawa, Shabani, sasa hivi umeingia katika music pia. Hapo pia fans pia wanaamini kwamba bondia vipi, imekuwaje, haina hela ama vipi? Why umekuja kwenye music sasa?
Unajua mimi ndio kama nakwambia, mimi ni mtoto wa kimaskini. Nimekosa kwenye ngumi, basi kwenye hapo kwenye muziki basi najaribu. Nikakutana na mwanangu Badloso, nikakutana na Benz 2 muziki, unaona bana, kutana na Masen Selector, nikaelezea hisia zangu. Umeona hisia zangu kutoka bana, hisia zako hizi kweli zinasisimua. Tukae chini tutengeneze kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza nilivyofuata, kwa sababu Badloso alikuwa mwanangu wa karibu sana. Lakini Ben 2 ni producer, umeona, na Masen Selector ni producer, wanafahamiana na Badloso. Kwa hiyo Badloso akanikutanisha na wale watu tukakaa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah imetengenezwa kitu na Watanzania wamekipenda, wamekukubali. Na hii sio mwanzo. Umeona, mwanzo wa kitu hichi bado kinakuja kitu kingine. Nitakuwa na wanangu wao na msanii mkubwa. Yaani mimi nataka nitangaze njia yangu mpaka watanielewa tu.
So wengine wanaamini kwamba kwenye ngumi umeshajitengua na unafanya tu music.
No, mimi ni boxer. Ngumi ndio kazi yangu niliyozoea. Mimi mwezi wa 11 inshallah Mungu akijalia naweza nikapigana tarehe 12.
Okay.
Umeona? Nagombania gari.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo bado nina nafasi kubwa ya kufanya vizuri na naahidi wa Tanzania, Zanzibar kwa vile walivyonipokea. Umeona nilipokuwa Kwenye boti ile mpaka niliposhuka, umeona yani jinsi walivyonipokea mimi mpaka nilitoka na machozi. Kasema kule nilipotoka sijapata samani, alafu kule ndo naishi, lakini huku Zanzibar ni mgeni, nimekuja, support kubwa naipata kama hii. Umeona, akasema da, kweli yani kweli Mungu anaweza kutokea mazingira sehemu nyingine sio ulipotoka. Kwa hiyo nikajisikia faraja sana.
Okay, sawa. Kwenye career yako ya ngumi sasa hapo tuweze kuizungumzia. Umeweza kusema kwamba mwezi wa 10 unapigana tena pambano lako jingine na unagombania gari hapo.
Yeah.
Ile target ya kufika international sasa tunataka tufahamu leo kwa upande wa Shabani.
Target ya kufika international ipo.
Yaani mipango ipoje sasa hapo kufika?
Mipango iko vizuri, umeona bana. Na nilikuwa mimi niondoke niende Ujerumani. Lakini kuna mazingira fulani, unajua mimi natafuta pesa. Huwezi kunitoa hapa niende Ujerumani kwa sababu milioni 3.
Okay.
Umeona? Mimi nataka pesa. Kwa hiyo ndio maana nikakanseli. Kama naweza kucheza hapa Tanzania, nikaikiwa gari, nikaikiwa labda na milioni 2 au 3. Kwa nini nisicheze hapa kwangu? Ukanisafirishe unipeleke huko mbali afu nipe hela ndogo. Inakuwa ile maana. Ndio maana nikakubali nicheze hapa kwanza nyumbani.
Boxing ya Tanzania sasa hivi Shabani, jinsi ambavyo unaona, jinsi ambavyo imekuwa, unaizungumziaje?
Boxing ya Tanzania kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa kubwa sana. Unajua zamani Kaoneka alikuwa akipigana, akifika mtaani ukitembea tu watu ukikutana mtu kichochoroni wa kukimbia jora atanikaba huyu. Lakini sasa hivi Kaoneka kwa sababu ya ngumi tu imekuwa atatembea njiani watu Kaoneka njoo tupige picha. Kwa hiyo ile inaleta hamasa, yani niweze kuendelea kufanya vizuri, na ndio maana nimesema bondia nitakaye kuja kukutana naye tena atapigwa kipigo mpaka kufa.
Hatari. Na tutegemee mwezi wa 10 hapo kama vile ambavyo umeweza kutuambia.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Yeah, sawa. Kuna msikilizaji hapa yeye alitaka kufahamu kuhusiana na mahusiano yako kwa sasa, wewe pamoja na Karim yapoje?
Karimu mimi sina ugomvi naye. Ile ilikuwa ni kazi. Umeona? Kazi imekwisha. Tunakuwa tunaongea vizuri. Hatuna
So kuna simu za hapa na pale kuchat nini?
Kuchat mimi yule siwezi kuchat naye.
Why?
Sijaamua, unajua kila kitu maamuzi.
Kwa hakuna simu. Sasa huo ukaribu ambao unaongelea hapo Shabani.
Ukaribu kwa sababu sisi wana michezo bwana, tunaweza tukaenda kuangalia ngumi tukakuta Karimu vipi mwanangu, poa shwari.
Lakini mawasiliano hakuna.
Na mawasiliano mimi kwanza hata namba yake sina.
Du.
Na wala sitaki.
Du. Sasa hapo watu wanaamini kwamba hata tukiamua kujenga timu ya taifa mfano ya boxing, sasa tunakwenda kupambana nje, tukiweka pamoja Shabani na Karim, si tutaamua ngumi kambini hapo?
Wewe unafikiri kocha gani Tanzania anaweza akamchukua Karim Mandonga akamwingiza timu ya taifa?
Ndio mfano, nimesema Wewe unamdharau sana.
Hamna mfano ambao Hawezi.
Bana. Sawa, time yetu kidogo imekimbia Shabani. Maybe ungeongea na mafans sasa kutoka visiwani Zanzibar. Umeweza kuelezea hapo the way vile ambavyo wameweza kukupokea bandarini wakati unafika pale. So kitu ambacho unawaambia sasa hivi kuhusiana na boxing yako pamoja na muziki wako ambao umekuwa unafanya sasa hivi, kwa sababu time yetu imekata kidogo.
Mimi niwaambie tu wana Zanzibar, kwanza nashukuru walivyonipokea. Basi walivyonipokea, naomba wanipe support. Kwangu kule nimekosa support, ndio maana nimekuja huku. Kwa huku nimekuja kusaka support. Kwa nipo nafikiri nitakuwepo kama ndani ya siku 4 3 hivi. Umeona?
Zanzibar tunafanya nini?
Zanzibar Nipo kwa ajili ya media tour.
Rest ile ku rest nini? Okay.
Umeona, niko na mwanangu Badoso hapa na producer. Nafikiri Badoso ni msanii mkubwa. Umeona? Na producer wangu pia producer mkubwa, watu wanamjua. Umeona, kwa ndio maana tumekuja kufanya media tour. Umeona, lakini pia nipo kwa sababu naomba wana Zanzibar wanisupport, msupport kama Kaoneka. Najua Zanzibar watu wachezi ngumi, lakini mabondia wapo kwa sababu tunaona wanakuja Dar es Salaam, mabondia bado ni wazuri, wanakuja kucheza vizuri.
Wapo wengi, sure.
Umeona? Kwa hiyo naomba support kubwa sana, naomba wanisupport.
Sawa, producer, nyanyua mic hapa bana, tupige story kidogo, eh?
Yeah.
Fresh eh?
Yeah, brother.
Hebu tufahamishe ndugu yangu sasa, kitu gani tutegemee?
Cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumefika salama, tuko Zanzibar na leo hii tupo Zenji FM nikiwa na timu yangu akiwepo Badroso, akiwepo na blaza wangu hapa Shabani Kaoneka. Kikubwa tuko media tour pia kwa ajili ya blaza pia kurefresh, kuenjoy kwa sababu hajawahi kufika huku. Kwa hiyo pia tulikuwa tunaomba sana wa Zanzibar waweze kutusapoti.
Na waweze kusupport kazi ya Kaoneka kuanzia kwenye ngumi hadi sanaa yake ya muziki, kwa sababu pia zote ni sanaa ya. Kwa hiyo mambo yote haya tunaomba tumtangulize Mungu atuongoze na tutangulize. Najua kila kitu kitaenda sawa. Yeah.
Koloso. Kaa pale, simama pale, simama pale.
Yeah.
Ni artist naye pia yupo hapa in the house, so pia sio mbaya kama tutaweza kumsikia kuhusiana na muziki na muziki wake vile vile ambavyo amekuwa anafanya na vipi tunapata kazi zake sasa. Karibu.
Okay. Mimi naitwa Badloso, natokea TS Gang kwa Message Selector.
Bad Loso. Okay.
Nimeambatana hapa na my brother Shabani Kaoneka. Nimeshiriki pia kwenye huo wimbo wa Shabani Kaoneka ambao watauintroduce hapa.
Okay.
Alafu pia na mimi nina track yangu ambayo nimekuja kuintroduce pia. Yeah, kwa hivyo mimi nilikutana na Shabani. Shabani ndo my brother, rafiki wangu wa karibu sana. Kwa hiyo aliniletea idea yake kwamba bwana mdogo wangu na 1 2 3 na hisia zangu nataka tuziwasilishe. Nikazisikia nikaona sawa, tukakaa na Ben 2 tukafanya kitu, then tukaenda kwa Message Selector tukamaliza, tukapata jambo. Tunashukuru Watanzania wametupokea vizuri na wana Zanzibar. Mimi nimefurahi sana, amempa sana faraja Shabani Kaoneka. Hakuwahi kufarijika kabisa.
Bana.
Yeah.
Ni jambo zuri sana, sema muda wetu kidogo umekimbia. So muda ambao uliobaki hapa tutaweza kuzisikiliza. Zipo mbili nyoso track, si ndio? Zote tutaweza kuzisikiliza hapo nadhani. So niwashukuru sana kwa kuja hapa. Shabani Kaoneka, ama una cha mwisho cha kuweza kuambia Zanzibar?
Asante sana. Amna, mimi naangazania tu support basi, hakuna cha mwisho. Sema tu cha mwisho labda niongee. Nashukuru Radio Zenji kwa na nyinyi mmenipa faraja bwana.
Okay. Sure.
Nashukuru. Natamani hata nipige jingo moja tu kila siku mnalipiga hata nikienda basi.
Bwana, noma sana. Pia itakuwa ni jambo zuri.
Lakini kingine kama unajua hata tulipotoka kuna watu walikuwa wanamtafuta Shabani lakini wanashindwa namna kumpata.
Okay.
Kwa hiyo Shabani labda brother angewatajia namba yake hapo wengine ili waweze kumfikia kirahisi.
Okay, sio mbaya. Hii namba yangu mwenyewe kupiga napokea Kaoneka. Namba yangu ni 06 56 61 34 26. Narudia tena 06 56 61 34 26.
Bana sawa, mimi nikushukuru sana Shabani bana. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao kwa leo wameweza kusikiza show tangia pale saa 8 mpaka time hii hapa bana. Kesho ni Crazy Friday, tunakutana hapa hapa bana. Niwatakie siku njema na jioni njema. Na ngoma ya Kaoneka tunaondoka nayo inaitwaje?
Asante. Hiyo imeandikwa Kaoneka tu.
Okay, sawa. Producer ni Messin Selector. Bye bye bana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.